Karibu tena mtazamaji wa Gossip Unlocked, it's another beautiful furaha day. Queen kutokea Wasafi TV anajulikana kama Aaliyah, moja kati ya watangazaji pendwa sana kutokea pale Wasafi. Nafikiri ni muda mrefu kidogo, ni miezi kadhaa, it's been a long time haujamuona kwenye vipindi vya pale Wasafi, na tulikusogezea pia kupitia hapa hapa Gossip Unlocked kwamba bidada bwana, taarifa ambazo si tumepenyezewa za ndani kabisa, even if pia yuko na washikaji ambao ni wakaribu, lakini bado hao ndo walipenyeza zile za down down, wafanyakazi wenzake kama Lokole, mshikaji ambaye yeye anaamini umbea ni suna au vipi? Yeye alisema kwamba bwana, mwanadada huyu kwa sasa hivi ana kibendi. As you know, pia kibendi ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, japokuwa bwana, moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kinanifurahisha, kinanifanya na smile daily ni kwamba siku hizi hawa celebrity wameweka ni biashara ya kawaida sana kutangaza ni wajawazito, japokuwa unakuta mtu hujui kaolewa na nani ama ndoa ilifanywa lini. Ukirudi kwenye vitabu vya kimwenyezi Mungu na mambo ya kimwenyezi Mungu, it's not a good thing kutangaza tangaza eti wewe una mimba na nini wakati haujafunga hata ndoa. Yani inamaanisha, inachokimaanisha hapo ni kwamba unakuwa unashabikia kuzini. Mimi nilikuwa na kazia tu, tukumbuke pia kuna Mwenyezi Mungu duniani au vipi? Sasa hivi ni kawaida tu kusikia fulani ni mjamzito halafu hujui hata aliolewa lini. Kwa hiyo ni kama kuzini imekuwa kitu cha kawaida hivi. Anyway, it's not my story today. Nataka ufahamu tu kwamba mwanadada Aaliyah juzi kati bwana, wakati tuna haha kufahamu ujauzito wake unaendelea vipi na nini, and that's why pia umekuwa humuoni hata kwenye vipindi vya Wasafi. Na mimba ambayo tuliambiwa yuko nayo ni mimba ambayo alihusishwa mondani Chibu Dangote, bosi wake, ambaye ukisikiliza moja kati ya ngoma ambayo imetoka jana kupitia EP yake usiku huo wa jana, ambapo pia hatukumuona hosti ambaye amekuwa akifanya mara nyingi kazi hiyo, Aaliyah, ambaye alikuwa akisimama pale kwenye hiyo red carpet, japokuwa kwa siku ya jana ilikuwa ni yellow carpet au vipi, na I think ilikuwa ni orange carpet. Bwana dada huyu hatujamuona kabisa, yani hajaonekana tena, lakini taarifa ambazo sisi tumepenyezewa ni kwamba unaikumbuka ile mimba ambayo tuliambiwa yuko nayo. Sasa hivi kwa bahati mbaya tuseme basi, kwa sababu mambo ya mimba tena unajua ni bahati kutoka kwa Mwenyezi Mungu. So tumeambiwa kwamba ile mimba bwana imetokea la kutokea. Tuseme pia pole nyingi sana kwako mwanadada Aaliyah kutokea hapo hapo Wasafi. Najua pia ni kwa namna gani inawezekana ulikuwa unamsubiri mwanao, japokuwa kwenye comment za wananzengo hapo chini utasikia nimeona kuna raia wanasema sema umedropisha tu baada ya kugundua Chibu haambiliki. Hiyo sio ya kwangu, nimepita tu ni kwenye comment ya mtu fulani hivi. Bwana, mimba yetu ni kwamba tayari imepata, mnaitaga nini, miscarriage, sijui kitu gani, ni kwamba imeharibika kwa taarifa ambazo tumepewa. And mwanadada bwana amejichukua pia clip ya video na picha kadhaa. This time tumeona inaonyesha mimba haipo tena, wakati hapo katikati tuliona kitumbo kimeenda mbele. Kwa hiyo inawezekana kweli ikawa ujauzito tayari ndo hivyo tena, ya Mungu ni mengi, hakuna baya kwenye hilo. Kama ni kweli ujauzito huu umeharibika, basi tukupe pole sana dada, tunajua vile ambavyo ulitamani kupata mtoto. Haya mengine ya ndoa na nini tumejaribu tukakazia, lakini tunakumbushana pia kwa sababu dunia tunayoishi saa hii bwana, si tunapita tu. Kwa hiyo lazima tukumbushane mambo ya Mwenyezi Mungu. Kwa taarifa tulizonazo ni kwamba mimba tayari imepatwa na majanga ya kuharibika. Chanzo cha kuharibika kwa mimba hii bado sisi kama Gossip Unlocked tunaenda kufuatilia kwa ukaribu ili tufahamu ilikuwa ni kitu gani. Zipo taarifa kwamba mwanadada ni mishtuko ya hapa na pale na nini, pressure, si unafahamu. Mimba mtu ambaye anahusishwa nayo bwana Chibu yuko na watoto kadhaa na nini. So ukisikiliza pia kupitia EP yake ambayo imetoka juzi, nimekuambia kuna mstari pale anasema kwa nini haoi kwenye moja kati ya ngoma zake. Baadaye akasema anafahamu tu kwamba anajiepusha na lawama kwa sababu anajijua yeye ni bingwa wa kuchiti. Kwa hiyo sio mchongo kabisa mambo ya ndoa. Chibu Dangote mtoto wa Bi Sandra ameconfess yeye kujifahamu akiwa ni kicheche. Kwa hiyo inawezekana bwana ukicheche wa Chibu umemtia stress bidada mpaka mimba ikawa ime break down. Kwa hiyo hilo tulifahamu pia, though pia mimi nimeongezea tu hapo. Jamaa yeye mwenyewe kajiita kicheche bwana. Kwa hiyo mimi nimeona fresh tu kama pia Nitakazia. Na pia unaitizamia wapi Gossip Unlock sasa hivi, lakini pia make sure da una subscribe, lakini pia una turn on notification kengele kupitia hapa Gossip Unlock, yani GOSSIP, chama hili la wana. Nikwambie tu pia kwamba usikae mbali na TV yako kwa sababu ninazo dakika chache sana. I will be back here kwa sababu ninataka nikufahamishe mengine zaidi kutokea hapa hapa Gossip Unlock. See you dakika chache zinazokuja. I will be back here.